Asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza unalotakiwa kujua ni kwamba maisha yetu siku zote yako vitani.
Yes.
Yaani maisha yako pale unapotembea, unapoishi yako Kwa hiyo kama yako vitani, kuna mbinu ambazo unatakiwa ujue na uzitumie siku zote ili ubaki kuwa
Vitani. salama.
Na wakati unapewa silaha, ili hiyo silaha unaopewa iwe na mamlaka ya kukutetea, lazima mbinu hizi pia uzijue, uzifanyie kazi ili uwe mshindi.
Yes.
Moja, Bwana asifiwe.
Amen.
Wale ambao walikuwa katikati ya wiki tulienda na tukajifunza, tukasoma, lakini kwa wale ambao kwa bahati mbaya, kwa sababu ya majukumu na wengine ni kwa sababu ya uvivu, basi nitaenda kuzisema kwa habari ya kuwakomboa ndugu zako na familia yako kutoka kwenye nguvu za giza. Moja ni kudumu katika maombi. Namba moja ni kudumu katika
maombi.
Mwambie jirani yako kudumu katika maombi.
Kudumu katika maombi.
Kudumu katika maombi, unaongea na Mungu kila siku kwa sala na maombi. Yaani unapokuwa unadumu katika maombi, maana yake unakuwa unaongea na Mungu kila siku, ili Mungu unapoongea naye akupe mbinu kama adui amejipanga kwa namna nyingine. Wakati unapata nafasi ya kuongea na Mungu, maana yake Mungu anakusaidia kukupa mbinu ya kukusaidia kushindana au kupambana na adui ambaye humuoni wakati anapanga vita na wewe. Kwa ili fimbo ya miujiza ifanye miujiza na idumu kufanya miujiza, wewe pia unatakiwa udumu katika maombi, udumu katika kuongea na Mungu. Wakati unaongea na Mungu, maana yake ni wakati ambao unapata nafasi ya kumweleza Mungu na unapata nafasi ya Mungu kujifunua kwako, unapata nafasi ya kuchaji na kupata nguvu za kupigana na watu wanaopigana na wewe. Kwa jina la Yesu. Anza kuitamkia hiyo fimbo ushindi. Itamkia hiyo fimbo, tamka, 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 tamka. Kwa jina la Yesu. Ewe fimbo na kutuma, kafanya miujiza kwenye uchumi. Ewe fimbo na kutuma, kafanya ukombozi wa afya ya watu. Ewe fimbo na kutuma, kaponya watu. Kitendeke, nguvu za Mungu wakaone udhihirisho wa fimbo hiyo. Mando sekeriama, mando ya mashaka. Kuna hali unataka ifanyike, lakini fimbo hiyo rama shakata. Kuna watu wanaangalia, wanakuta wanaishiwa nguvu.